Oji ukoaje?
Niko fiti.
Unamwangalia unashindwa rada. Okay, wasalimie tu leo pia.
Oya, oya, oya.
Ah, okay. Dela uko fiti? Ah, nice. Okay, so swali ya kwanza tuko nayo kwenyu ni kulikuwa na hii issue yenye imetokea hii weekend. Nasha Travis amekuja.
Nilijua tu.
Na pale hivyo amesema amekumiss vibaya sana. So kwako question ni unammiss?
Kumiss mtu ni vibaya.
Tunauliza kama unammiss.
Swali ni kumiss mtu ni vibaya.
Si vibaya.
Najua hiyo ni headline mnatafuta. Like unajua actually leo hata Nasha amefanya video na Fel that you expect it to be, is it on your channel ama her channel?
Fair.
Hachana.
Actually hata I think asha upload.
Yeah, okay.
We were with her in the morning also.
Okay. So hapo iko sawa au miss juu mmekuwa pamoja na yeye?
Kwani tumekuwa naye leo sasa mbona si tumekuwa naye leo? Najua mnataka niseme nimemiss mpata na sisemi.
Unajua ndo aseme amekumiss, hamkuwa umepatana for long. Ulikuwa umemiss?
Unajua niliona hiyo interview alifosiwa aseme hivyo. Sasa angesema hanimiss. Juu ni kama ni kitu ilikuwa nafosiwa itoke.
Oh. Oh. Okay.
Thank you.
So my name is Nelly from The Hub TV. Nasha alisema kuwa they are not close friends with Fel. Maybe you can tell us, could this be because alikuwa na uhusiano na wewe, manake hapo before wakati mlikuwa mmeachana alikuwa anakuja tunaona pale ukimtrain kunini ku ride bike.
Kuna shida ukifunza mtu kuendesha baiskeli?
No, not at
Hakuna shida. Unajua si ati nimejua Nasha saizi, sijamjua last month. Nimejua Nasha for more than 2-3 years. So si ati ni rafiki yangu kutoka saizi, ni rafiki yangu kutoka kitambo.
Okay. So swali yako.
So hakujai kuwa na uhusiano wa mapenzi, tuanzie hapo. And she can confirm that, eh?
Na is Fel okay? Is Fel okay because alisema they are not close?
Si Nasha alisema they are not close friends, eh?
But that doesn't mean that we are not friends.
Lakini si leo amekuwa na yeye. Exactly.
It's just that we are not close. Yeah.
Oh. Okay. Next question. Any question?
Ya, nina swali hapa kutoka Munde TV ya. Kuna hii story ya kuwa ule msichana alikuwa anaongelea hiyo story ya loyalty test na kukatokea kijana fulani anaitwa kwa jina la CM Guru. Alikuwa anakutetea sana pale.
CM Guru.
Ako hapa.
Acha aongee spokesman mwenyewe.
So kwa wale wasio wanijui, naitwa CM Guru. I'm the official spokesman of The Pluto. Actually hiyo issue ya huyo clout chaser mwenye alitoka village alikuja kutafuta clout hapa town, tulimnyorosha na mimi nilimnyorosha hivi. Alafu kuna mathreats alikuwa na make juzi juzi hivi, akinipigia simu akiniambia sijui ako Central Police Station, ati sijui nini nafaa kwenda Central Police Station sijui kupewa advice sijui na askari fulani, yaani vitu zingine weird. So this is from me, CM Guru, the spokesman of The Pluto, to all Kenyans. Kama mnataka kutafuta clout, mnadai kudandia jina ya The Pluto, please, the easiest way ni kuni approach, you slide into my DM, nitafute The Pluto, anakupea kiki yenye iko official, na si atuende hivi hivi ukidandia jina yake, hii hatuwezi kukubali. So huyo dem apparently amejaribu kudandia hiyo jina ya The Pluto mpaka imefika point amesema yenyewe haiwezi, ameacha kudandia hiyo jina tena, sijui tena atanipigia masimu ama nini. But kuna ma clout chaser niko sure kuko nje wanadai huyu dem kwanza, huyu dem anaitwa aje, Mwendi ama nini?
Wait.
Sijui Mwendi anadai hiyo wave ya yeye na The Pluto ishe, alafu clout chaser mwingine pia target kuvamia The Pluto.
Kuna mwingine ashatokea, Manzi wa Kibera. Acha ni address hii, sio?
Dress.
Manzi wa Kibera alisema ashainipata nikiscript.
We.
Nikiambia watu act. Now the question is, mimi sijaiona Manzi wa Kibera, hajai niona. Sasa mimi namwambia kitu moja, manze ashughulike na mimba yake. Aachane na mimi.
Mambo ya clinic.
Yaani sijui ashughulike na mambo ya clinic, aachane na Pluto.
Achunge mtoto, achunge mtoto.
Achunge mtoto, aachane na mambo ya social media kwanza, alee. Hiyo ndo mimi nitamjibu.
Alisema umtafute umfanyie loyalty.
Sasa unajua kila msee anajua Manzi wa Kibera ni clout chaser, tuanzie hapo.
Na nani? Utafanya na wanaume 10.
Kutoka kudanganyana kwenye anaishi, tuanzie hapo. Eh? Anaanza kuambia Mungai sijui afute vitu. Ujinga tu, ujinga mtupu. Nani ajui manzi wa Kibera? Vitu zingine hata kujibu ni waste of time. Lakini unajua mimba sometimes inaweza kosa kupenda mtu. Labda hiyo mimba yake haitaki Pluto. Unajua? Sasa yeye shughulike na mimba, achane na mimi bana.
Okay, Pluto, hii swali maybe utasema iko biased kiasi, but tulikuwa tunauliza since uko kwa Muslim like, right? You are allowed to marry more than two, up to four. If Nasha Travis was to be in this relationship, would Fel allow it?
Nimekwambia kama ningekuwa na uhusiano ya mapenzi na Nasha, ningemkatia before nipatane na Fel. Juu nilijua Nasha before Fel. Sikumkatia.
Oh.
That's the point.
Okay, so there is no any chance anaweza kuwa amongst the four.
Zi.
Okay. Any question?
Sidate Nasha na sidhani naweza mdate. Ni beshte tu, tushazoeana kwa urafiki yani.
No, you work together with the Lambistic Gun pamoja and nani Felix Didat, Flex Didat akasema, akafanya interview juzi na Kioko, akasema the reason why you stopped working together is because wao walikuwa single na Felicity alikuwa hapo. So maybe ulihofia wataweza kupotea na Felicity ama vipi?
Unajua hiyo ni maoni ya Didat, si maoni yangu. Sasa ni alisema hivyo. Si mimi nilisema. Next question.
Okay, like unajua uliona hii video ya Forest Road, eh? We kama uliwatch unaweza sema nini about that story? That girl.
Unajua tuanzie hapa. Unajua now the punishment is being made to watu wote wa boda boda riders, ndio? And now the question is we still have those innocent riders wenye wako kule. As long as kila Mkenya ana side on yule dem mwenye si ati side on pia kwake, I'm still on her side, eh. But again pia kuna wale wenye wanaumia. So venye like hii process yenye wanasema like wakuwe registered upya ama whatever, eh? Like inafaa kuharakishwa kwa sababu unajua kuna mtu anakosa unga na ako na familia. Yes.
Okay, so kuna hii swali ya Instabet. Mmekuwa mkivaa nguo zao the past 2 weeks. Leo hamjazivaa. Deal imeisha ama?
Ndio ile.
Okay, no. Okay. Okay, sawa. No. So
So ningependa ni address wa Kenya. Kuna wale wa Kenya walikuwa na doubt, wanasema sijui sisi kama The Pluto Gang tuna script hizo maloyalty test. Ningependa like mchukue kutoka kwangu. Actually ni sisi ni wase tunaenda kwa ground, kwa subways, kwa street, tuna ambush wase. Hakuna story kama scripting. So huyo John Cena juu Matilda, oh, ni Matilda ama nani? Huyu John Cena Matilda si competitor wetu. Sisi hatuna competition, we are the king of loyalty test. Alafu kwa mavijana please, Instabet is the place to be. Kama unajua wewe ni The Pluto Gang, unatufuata everywhere, Instabet ni place ya kuwa. Kama utumii Instabet, then you are not a The Pluto Gang. Tumalizie hapo, sio?
Ngoja, kuna swali moja.
Kitu ingine
Kuna swali hapa.
before maybe you ask the next question, eh?
Yeah.
Watu wa Mombasa wamekuwa wakiuliza tunafika lini. Kesho Team Pluto yote itakuwa Mombasa. From Technical University of Mombasa tuingie zote. So manzee, message kwa watu wenye wako Mombasa, tunakuja huko. Anza kuclear simu mapema. Sasa swali ni kesho tunaingia Mombasa, si ndio?
Yes.
Na by kesho hata naweza upload kadhaa. If at all tukiweza kufika mapema na tuweze kunasa couples. Tumescript saa ngapi? Mimi hata sijui watu Mombasa. Unajua vitu zingine zimakingi sense, eh? Na mtu akitaka clout chase manzee atafute njia zingine bana, si ndio?
Exactly.
Eh.
Okay, kuna huyu jamaa fagilia.
Kaka J,
Kuna swali hapa.
Kuna Jim huyo.
Oh, kuna swali hapa.
Kuja tu hivyo.
Oh.
Kuja hivyo.
Kuna swali hapa, mimi naitwa Joshua ama MC Joshua kutoka Fagilia TV. Swali yangu ni ya Felicity. Kuna dem fulani amekuja na yeye, so tungependa kujua ni nani.
Yes. Amevaa blue.
Maybe unaorganizia some ama unaweza tuambia.
Akuja tu hivyo. Sam. Exactly. Sam.
Hey.
Muintroduce.
Acha Fela vile.
Okay. Okay.
She's Unipraise. She's also a social media influencer, and yeah, and also a model.
Oh.
Yeah.
Sasa akuja tusalimie tu.
Okay, okay, please if you don't mind your time, jiintroduce tukimalizia.
She does it.
Okay, it's okay. So the last question before juu tunakaziwa hapa. The last question, Kaka JTV, alafu malizie, sawa?
Songa hivi kiasi.
Kabla tuweze kumaliza, ningependa spokesman wa Thee Pluto aweze kuaddress Manzi wa Kibera kidogo tu.
Okay, thanks. Manzi wa Kibera actually ni mtu mwenye alishatembelea clout zingine mingi mingi. Sahi Manzi wa Kibera sahi hata ana hata Instagram, ako irrelevant. Please asianze kudandia wave ya Thee Pluto kwa sababu hatuwezi kukubali. Mimi the next time huyo Manzi wa Kibera hata ataguruma hivi kiasi, I'll be the one addressing Manzi wa Kibera, but sahi juu ni ako a part of the minor, hatuwezi muongelea sahi juu sahi tunaongelea big fish, ma big fish pekee, au sio?
Exactly.
Kuna mtu maana sana hapa VIP.
Exactly.
Yes, anaitwa Manu the greatest MC. Acha wasalimie.
Niajeni wasee. Manze, mimi naitwa Manu the MC, mimi ni boy wa Pluto sana na ndo nimeingia La Viva kufanya kazi ya kuentertain watu, so I hope wase wenye wana watch wata come out more and more every Wednesday and any other day yenye una feel kukam kupati La Viva, I'll be here manze. So nashukuru sana nyi wase na God awa bless kwa ile kazi mnadu.
One last
Swali ya mwisho kwa Tola.
Question,
Kwa Tola.
Fel, there is a video I did, yeah, you look alike. There is a lady I did it. I did her video, and that lady, after doing that video, on the comment section there is a nini, kuna nini mrefu ya comment section ilikuwa inasema that you are not open to calling Thee Pluto. You are not proud of calling him that this my love. Can you prove to these fans that you really love the Pluto?
Calling him where exactly? As in aje sasa?
Alikuwa anasema that you are not open to calling him babe, whatever. You are not open to.
Okay, I disagree with that. To me personally, kama ni if it's posting him or whatever, by the way, I show that I'm proud of him na nampenda sana. That's one thing I'm sure of.
Prove unampenda.
Okay, last question to Sam Tollad kiasi, to Sam. Sam, umekuwa huku kwa Mingle Wednesdays every Wednesday, but so far bado kuna kitu imehappen. What is up?
Hujapata mtu.
Sasa mwenye ananitaka ni DM.
So, tushamaliza.